Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote ulipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka hapa nchini Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Rais William Ruto alikuwa anafikiri kwamba kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka mamlakani ni kitu cha rahisi, ni 1 plus 2. Lakini wananchi wameweza kukataa. Ground imeweza kukataa. As we speak, wananchi wameweza kumtungia Rais William Ruto wimbo wa kusema kwamba kufa dereva, kufa makanga, waende wote nyumbani, kwa sababu kipindi cha kupiga kura na kuomba kura walikuwa wawili pamoja. So there is no way wanaweza wakaseparate hawa wawili hapa katikati. Endapo wanataka wawili hawa waweze kutengana, wangoje miaka yao iishe, 2027 wote waende nyumbani. So wananchi wameweza kusema kwamba hawataki kujihusisha kuweza kuwatenganisha wawili hawa, na kuna sababu ambazo zimeweza kuwafanya wao kuweza kumtungia Rais William Ruto wimbo. Ninakuomba uweze kusikiliza kionjo hichi cha huo wimbo, alafu nikuwekee sauti kutoka upande wa Bomet, kisha nikueleze sababu ambazo zinawafanya wananchi wanasema kwamba kama Gachagua anaenda, William Ruto na yeye aende.
Kufa dereva, kufa makanga, waende wote, hatutabaki na mmoja, tunyanyase, walikuja pamoja. Kufa dereva, kufa makanga, waende wote, hatutabaki na mmoja, tunyanyase, walikuja pamoja. Hata kwa ballot mlikuwa wawili, hata kwa ballot majina yalikuwa mawili. Kufa dereva, kufa makanga, waende wote, hatutabaki na mmoja, tunyanyase, walikuja pamoja. Kufa dereva, kufa makanga, waende wote, hatutabaki na mmoja, tunyanyase, walikuja pamoja. We are one, one blood, one nation.
Kaunti ya Bomet, katika ngome yake Rais William Ruto, walikuwa na ujumbe huu mzito kuelekea kwa Rais William Ruto kwamba kama anataka kumng'oa Rigathi Gachagua kutoka mamlakani, na yeye aweze kuenda nyumbani. So William Ruto na yeye ameweza kukataliwa nyumbani kwake. Usikilize ama wasikilize wananchi hawa kutoka kaunti ya Bomet. Narejea.
Goodwill. We want to say that the impeachment of our Deputy President Gachagua is immoral, illegal, and barbaric. Why we are saying so is because of Article Chapter 1 of the Constitution, which says that all sovereign power belongs to the people. We exercised our sovereignty as a nation to elect the president and his deputy. Hii tunasikia saa hii ni maneno ambayo hatuelewi, because we believe that there is a well orchestrated move, a malicious political move to bundle our deputy president into political oblivion. And we also believe that if this thing goes through, it will jeopardize the so-called bottom-up economic transformation agenda. Two, it will bring disharmony in our country, acrimony, disunity, and lack of trust in our country. Also, we also believe that the President William Ruto hangekuwa rais kama hangekuwa supported na watu wa Mount Kenya. So, as a Kalenjin nation, if we support this motion of impeachment, it will be the tag of betrayal will be upon us and our generations to come. And we want to live in peace and harmony with our neighbors. So anything that's going to jeopardize our nation is, we say no. And that is why we are saying let the deputy president finish his term. And we are saying this again, that the deputy president and the president of the Republic of Kenya are like the conjoined twins. And we know if they have to go, if Riggy G has to go, then also the president has to go. He has to So hii maneno yote hii hatutaki maneno ya ujinga na nini. We want our country to be peaceful and we want to be, and again I want to say this about public participation. This public participation hii tunaambiwa kuna ingine ilifanywa. This is just an exercise ambaye sio ya kweli. So we are saying, so this is PR. So this is what you have started to say is PR. So what we want is a country is a united country, and we are saying hii maneno ya Riggy G tunasema we are behind Riggy G and we want peace in our country. Asante.
Je, unahisi ni kwa nini wananchi wanasema kwamba kama Rais William Ruto atamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani na yeye vile vile aweze kumfuata Rigathi Gachagua? Unahisi ni kwa nini wameweza kutunga wimbo kwamba kufa dereva kufa makanga? Kwa sababu dereva yeye ndiye anaendesha gari, yeye kazi yake ni kushika usukani, na makanga ama kondakta kazi yake ni kukusanya nauli. Anafuata kile ambacho dereva anamwambia. Makanga ama kondakta yeye anaelekezwa na dereva, kumaanisha kwamba kama kondakta ni mfisadi, hata dereva vile vile ni mfisadi. Kama unataka uweze kupata gari lako, ni heri sasa kondakta na dereva waweze kuliacha hilo gari, tuweze kumtafuta dereva mwingine na kondakta mwingine. But ni kwa nini wananchi hawa wanasema kwamba Rigathi Gachagua na William Ruto should go if Gachagua goes? Before we look into that, wacha tuliweze kukuomba kwa moyo mkunjufu endapo unatupata kwa mara ya kwanza. Chukua tu sekunde yako moja, mbili, tatu hivi ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Tukishasonga mbele kwa utaratibu itakuwa ni furaha tele, kwa sababu kituo chetu kitakuwa kimeendelea kugrow. Reason number one, mpenzi mtazamaji, ambayo imeweza kuwafanya wananchi hawa kusema kwamba kama dereva kama conductor anaenda ama kama makanga anaenda, conductor vile vile lazima aweze kuenda, ni kwa sababu ukiweza kuangalia katika huu mswada wa kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani, mojawapo ya makosa kule ndani wameweza kusema kwamba Gachagua anatishia mahakama. Gachagua amewahi tishia jaji wa mahakama. Kwa hivyo Gachagua anatishia uhuru wa tume za mahakama hapa nchini na hapei mahakama hapa nchini muda waweze kutoa uamuzi wao mwema. Sasa wacha nikuulize ladies and gentlemen, ni nani ambaye alianza kuongoza kutishia mahakama kabla Rigathi Gachagua hajaweza kutishia mahakama? Rais William Ruto mwanzoni mwa mwaka huu tarehe 31 Disemba mwaka 2023, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 Januari 2024 alikuwa anatishia tume ya mahakama eti kwamba wao ni corrupt, wanafaa kwenda nyumbani. Kipindi hicho rais alikuwa anatishia tume ya mahakama, Riggy G na yeye akapata muda akatishia jaji mmoja akamwambia kwamba hata kile kipindi ambapo nilikuwa nakamatwa, kuna jaji ambaye aliweza kuamuru kwamba pesa zangu zizuiliwe baada ya Rais Ruto kuweza kutishia mahakama, na Gachagua akaweza kufuata kutishia jaji. So wanataka kumuondoa Rigathi Gachagua eti kwamba aliweza kutishia mahakama. Si hata William Ruto amewahi tishia mahakama akisema kwamba all judges are corrupt. So that is the reason as to why waliweza kutunga wimbo kwamba kufa dereva kufa makanga, hakuna yoyote ambaye ataweza kusalia nyuma. And that is why wananchi wa Bomet waliweza kusema kwamba kama Riggy G anaenda, waende wote. Kama ni haya makosa ya kutishia judiciary, Riggy G hajafanya yeye peke yake. William Ruto ndiye aliweza kuongoza. Number two, Gachagua is being accused of fueling what we call tribals. Wanasema eti kwamba Riggy G anachochea Ukabila katika taifa la Kenya. Na mimi nikaona niweze kukuuliza hivi mpenzi mtazamaji, kati ya Riggy G na William Ruto ni nani ambaye anachochea? Ni nani ambaye anachochea ukabila? Of course Riggy G anatetea eneo la Mlima Kenya na kuna maeneo ambayo hayajaweza kusikia vizuri. At least Riggy G mtu mwenye anaonekana akitetea eneo la Mlima Kenya, lakini William Ruto ambaye ni dereva, uteuzi mwingi katika parastatals za serikali ni akina nani? Kabila yake. Kabila yake. Just niambie kabila yake. Alafu wanasema eti kwamba Riggy G ni mkabila. That is why wanasema kwamba kama ni Riggy G kwenda waende wote, because wananchi wanasema kwamba Riggy G at least yeye anaonekana akitetea eneo la Mlima Kenya, but William Ruto anatetea eneo la Rift Valley kwa kuweza kuwachagua kazini, anawachagua watu wake kazini, kitu ambacho kinaacha makabila mengine nje kwenye kazi za serikali. At least Rigathi Gachagua anatetea eneo lake la Mlima Kenya. William Ruto yeye anatetea eneo lake la mlima, eneo lake la Rift Valley chini ya maji kwa kuweza kuwapea kazi nyingi. Directors wengi ni kutoka eneo lake. So wanasema kwamba kama Gachagua ataenda nyumbani kwa sababu ya ukabila, William Ruto na yeye ataenda nyumbani kwa sababu ya ukabila. Watu wengi ambao wanasimamia parastatals nyingi hapa nchini ni kutoka upande wa Rais William Ruto. Number 3, Gachagua anatuhumiwa kwa kuweza kuingilia mambo na corruption. Eti ameweza kupora mali ya serikali. Let me ask you ladies and gentlemen, ni nani ambaye ameweza kusign kuuza JKIA kuelekea India na amepewa mabilioni ya pesa, na Riggy G ameweza kusema kwamba hajaweza kuuzishwa? So viongozi hao wote wawili, kama Rigathi Gachagua ni mfisadi, William Ruto ni mfisadi vile vile. Kama Rigathi Gachagua ameweza kuiba 5.5 billion, William Ruto ameweza kuiba mingi, hata ameweza kuiba tuseme 1 trillion. Trust me, ni kitu cha ukweli. So tusije tukaangalia haya mambo hivi hivi. Kama Gachagua ameiba na William Ruto vile vile ameiba. Hizi zenye ameuza JKIA amechukua wapi? William Ruto ameiba pesa juzi. Treasury iliweza kutuambia kwamba serikali iliweza kutumia shilingi bilioni 37, no, okay, bilioni 48.7 kuweza kuwekea mafuta ya petroli ruzuku. Lakini hayo mafuta ambayo tunaambiwa kwamba yamewekewa ruzuku ni ya bei ghali. At least kipindi cha Uhuru Kenyatta alikuwa anawekea mafuta ya petroli ya diseli ruzuku na yalikuwa yanauzwa 150. William Ruto anatumia pesa kuweza kuwekea mafuta ya diseli na petroli ruzuku, but tunauziwa lita moja ya mafuta 190. So hizi pesa zingine za mafuta ambazo tunadanganya tu kwamba zimeweza kuwekewa ruzuku subsidy zinaenda wapi? Kama William Ruto, kama Rigathi Gachagua ni mfisadi, hata William Ruto ni mfisadi, waende wote. That is the message. Number 4 and final. Wanasema eti kwamba Gachagua is bullying public officers. Unanielewa? Gachagua is bullying public officers. Je, haujawahi ona William Ruto akitishia public officers? Haujawahi ona William Ruto akipeana nimewapea 3 choices. Number 1, nikupeleke mbinguni. Number 2, sijui nikupeleke wapi ama nikupandishe ndege. Si hiyo ni bullying? Si hiyo ni kutishia? And that is why wananchi wanasema kwamba kama Gachagua ataenda, William Ruto aende vile vile. Kufa makanga, kufa dereva, kufa mechanic. Sijui mechanic ni nani? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi, please usiondoke bila ya kupiga subscription. Hichi ndicho kituo nambari moja peke yake cha kuweza kukusogezea yale ambayo yanazidi kutendeka katika taifa letu la Kenya.
Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Mungu akubariki, Mungu akuneemeshe. Tupatane kwa kanda ijayo.